Tunaenda kujiunga pamoja na majeshi ya wale. Tunaenda kujiunga pamoja na malaika wa mbinguni. Tukikupatia wewe ni msosi wa Asante Mwokozi wetu. Ni katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Tunashukuru tena kwa kazi zote ambazo zimetendeka. Mungu awabariki waimbaji.
Work God bless
Basi acha muda huyu wa muda,
you to save the time.
tunaona muda unakimbia sana.
You see that the time is running.
Tutakwenda kusoma ndani ya kitabu cha Methali
We're going to read in the book of
sura ya 8 na mstari wa 20 hadi 32.
Proverbs, Proverbs 8, 20 to 22.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amena.
Ninatembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu, ili niridhishe mali wale wanaonipenda na nipate kujaza hazina zao. Bwana alikuwa nani katika mwanzo, na njia yake mbele ya kazi zake za zamani? Nimesimamishwa tangu milele, tangu mwanzo, wakati dunia isipokuwa bado, wakati visipokuwa vilindi nilizaliwa, wakati zisipokuwa chemchemi zinazojaa maji, wakati milima isipowekwa bado, mbele ya vilima nilizaliwa, wakati isipoumba bado dunia wala mashamba wala mwanzo wa mavumbi ya ulimwengu, wakati alipoweka mbingu nilikuwa pale, wakati alipoweka maviringi juu ya uso wa kilindi, wakati alipofanya imara mawingu yaliyo juu, wakati chemchemi za kilindi zilipopata nguvu, wakati alipowekea bahari mpaka wake, ili maji yasiasi amri zake. Alafu nilikuwa pamoja naye kama fundi la kazi, nikakuwa furaha yake kila siku, nikifurahi siku zote mbele yake, nikifurahi dunia inayokaliwa na watu, na furaha yangu ilikuwa pamoja na wana wa watu. Kwa hivi basi, wanangu, munisikilize, maana heri wale wanaoshika njia zangu. Sikiliza mafundisho na muwe na hekima, wala msikatae. Amen. Amen. Neno hili tumelisoma
We have read this word of today
ili upate kujua Yesu ametoka wapi.
so that you'll be able to know where Jesus came from.
Amina. Leo tunayo sikukuu kubwa ambapo amefufuka na kushinda kifo.
Today is a big day for him because he resurrects today.
Ni kusema alizaliwa, alafu akapata ile shida ambapo yene aliteswa na ulimwengu huyu,
It means he was born, and then he met all the bad things that happened to him,
na mara moja akafariki.
and he died.
Lakini neno hili
By this word of today,
peke yake anasema ya kwamba kabla bado misingi ya dunia haijaanza,
himself he said before the foundation of the world was created, he was
yeye alikuwa pale. Yesu Kristo alikuwa pale kama vile mfanyakazi mkubwa, alikuwa yeye na baba yake kabla bado misingi ya dunia haijakuwako, kabla bado mbingu plateau tunaona wewe haijakuwa, kabla bado vilindi vya maji bado vitakuwa katika dunia,
him, Jesus Christ was as the first work. He was there with his father before the foundation of the world, before the heaven was, before the sea was created,
kabla bado milima ambayo naiona bado haijakuwa ndani ya dunia,
before the mountain, he was there.
kabla bado vumbi ambayo unaikanyaga hii udongo kabla bado haijakuwa, yeye alikuwa iko.
Before you step on this ground, he was there.
Halafu yeye ni Mungu.
And then he is God.
Dunia, wakati Mungu aliumba mwanadamu,
When Jesus created a human being, he loved the human being.
akampenda mwanadamu, lakini mwanadamu akahasi.
But a human being went against.
Kuasi kwa mwanadamu, mbingu zikaikaa,
How did he went against? Heaven sat down.
zikasema dunia imechafuka,
They say that the earth is
dhambi zinakuwa nyingi sana, kwa hiyo tufanye nini?
there is a lot of sin. What should we do?
Huyu huyu fundi ambaye amefanya kazi na baba yake,
The same worker who did the job with his father,
yeye tena akawa wa kwanza kusema kwamba mimi nitakwenda,
he said, I will go.
kwa maana ni yeye ambaye kila kitu kilikuwa ni kwake.
Because everything was up to him.
Mimi ninajitosha, nitakwenda kufia au wanadamu.
I'm giving myself to go die for the human being.
Akashuka tena mahali hapa akasema,
He came down here and then he was,
lakini yeye alikuwa yupo
but he was there before.
na kutoka mbinguni alikuja ili apate kukuokoa wewe,
And from heaven, he came so he can save you.
ili apate kuja kukuokoa ili siku moja upate kuishi salama.
So he can save you, then one day you'll be able to live good.
Ndiyo shabaha ya Yesu Kristo kuja hapa,
That's the purpose for the mission of Jesus Christ.
dhambi zako zipone.
Your sin will be saved.
Labda unaweza ukasema wewe ulikuwa bado hujazaliwa.
Maybe you might say, I wasn't born by then.
Yesu alikuja bado hujazaliwa,
Jesus came before I was born.
lakini Biblia inasema wakati mtu anapozaliwa
But the Bible said, when somebody is being born,
anazaliwa na dhambi,
you do born with sin.
ile dhambi inakuwa iko pale.
The sin is there.
Kwa hiyo wababu zetu na wababu zetu walifanya dhambi nyingi sana, hadi siku moja Mungu aliangamiza Sodoma na Gomora,
Then, our and our they did a lot of sin. Until one he destroyed Sodom and Gomorrah.
akaichoma yote, akaiteketeza.
He burned the whole city and
Nikusema dhambi zilikuwa nyingi sana.
it means there was a lot of sin.
Huyu mwanadamu hakuogopa Mungu.
This human didn't scare God.
Ndio kwa maana mwana wa Adamu akashuka kuja kusema inakuja kuokoa yule ambaye atapenda.
That's when our son of Adam came to save who that he wanted.
Basi akachagua wanafunzi 12,
Then he chose 12 disciples,
wale ambapo wenye atatembea nao, wale wenye atafunza habari ili wapate kufunza wengine.
them that he'll be working, that he will be able to teach them and then they'll be able to teach others.
Kazi ya Mungu ikaanza kukamata mizizi.
The work of God started building a foundation.
Na wakati Yesu Kristo yuko chini ya jua hapa,
When Jesus was under the sun,
dunia haikumpenda,
the world didn't love him.
dunia ilimchukia tena.
The world didn't love him.
Ndio kwa maana mtoto wa mtu,
That's why a child of human,
tizama dunia jinsi inapotoka na inakwenda.
see where the world is going and what is coming.
Huyu Yesu alitendea watu mazuri sana,
Jesus, he did good to people.
aliombea watu, alilisha watu, lakini siku ile ilipofikia watu walimkana, wakasema huyu asulubiwe, huyu akufe.
He prayed for he fed people. But when that day came, people denied him. They said he must be crucified. He must die.
Yaani kufa kwa mtu walitambua kwamba na yeye ni mwanadamu ambapo atafanya nasimika, hataonekana tena katika dunia hii.
It means for you to die. They thought he's also human. That he will die and he won't be able to come back.
Wakasahau kama maandiko na utabiri ulitabiriwa ya kwamba atazaliwa yule ambaye atakuja kuokoa dunia,
They forgot that the people were testing, saying that there will be someone that will come to save the world.
lakini hawakutambua hayo mambo.
They didn't know.
Acha tusome ndani ya kitabu cha Marko,
Let us read Marko.
Marko 15
Marko 15.
na mstari wa kwanza hadi 4. Tutakuta tunaruka hapa, tutakuokoa muda kwa maana sasa tunakwenda.
4. Save time to start running.
Marko 15
Marko 15.
mstari wa kwanza.
Tunasoma kwa jina la Bwana wetu Yesu.
Amen.
Mara moja ilipokuwa asubuhi, wakubwa wa makuhani walifanya shauri pamoja na wazee wa waandishi na baraza yote, wakafunga Yesu, wakampeleka wakamleta mbele ya Pilato. Amen.
Amen.
Mara hii Kiswahili. Asubuhi na mapema viongozi wa makuhani pamoja na wazee, walimu na sheria ya baraza lote Wakafikia uamuzi wa kumfunga Yesu, wakamchukua na kumkabidhi kwa Pilato. Yesu anakamatwa,
Jesus was arrested.
hakuua mtu,
He didn't kill anyone.
hakutukana mtu,
He didn't insult.
lakini ilikuwa ili apate kufunza Mungu wako, apate kufunza dunia. Lakini maandiko yanasema katika government ile ambayo ilikuwa waandishi pamoja na makuhani walikuwa na logo na Yesu, hawakupenda mafunzo ya Yesu.
They didn't love how Jesus was teaching them.
Aliwazia ya kwamba misio ya Yesu
They don't start the purpose of Jesus.
anakuja kuwachukua ufalme wao, anakuja kuchukua nafasi zao za kazi.
He is coming to take away. He came to take away their place of work.
Lakini huyu Mungu alikuja kuokoa dunia yenye imejaa dhambi.
But this Jesus, he came to save the world that was full of sin.
Walikuwa wanamsagia meno,
They were angry about it.
walijiwaza tufanye nini?
They were asking, what should we do?
Wakamkamata.
And they arrested him.
Alikuwa yuko na wanafunzi wake, na katika kumkamata Yesu
He was with his disciples. When they were arrested Jesus,
walikuwa wako kazi ya maombi.
they were together praying.
Ndio kwa maana maisha yako uwe mtu wa kupenda maombi,
That's why in your life you should be prayer.
kwa maana Yesu wakati alikuwa katika mlimani alikuwa yuko anaomba, kwa maana alitambua ya kwamba siku ya leo wanakuja, kwa maana yeye ni Mungu.
Because when Jesus was praying, when he was on the mountain praying, because he knew today they will come and because he's God.
Na wakati ameshuka kidogo kuja kutizama wanafunzi waliko nao, alikuwa anakuta wanalala usingizi, wanalala kabisa.
And when he came down he came to see his disciples. He came when they were sleeping. They were fully sleeping.
Alafu anawaambia muamke, msije mkaribiziwe na jaribu, muombe Mungu.
And he told them to wake up. Wake up so you won't be tempted. Wake up and pray to God.
Yesu anawaambia muombe Mungu.
Jesus said to them, pray to God.
Inamaanisha maombi ni silaha kubwa sana.
It means prayers is very good.
Maombi ni jambo ambalo huwa linakatakata misingi minyororo yote.
Praying does destroy all the things.
Alafu wakafika.
And they arrive.
Luka mstari wa 16
Go to 16.
mpaka 20.
16 to 20.
Na askari
Nao askari walimchukua ndani ya kiwanja, ndiyo
Pretoria.
Praitorio, wakakusanya pamoja kikosi kizima.
Amen.
Wakakusanya kikosi kizima.
They gathered the whole army.
Kikosi ni kusema ni karibuni kambi yote,
It means the whole camp.
wanamfuata mtu mmoja, wanamfuata huyo huyo Mungu ambaye iko anawatakia mema.
They were coming for one person. They were coming for that person who wants good for them.
17 mpaka 20.
17 to 20.
Wakamuvika vazi jekundu,
Wakasokota taji ya miiba
wakasokota taji ya miiba.
pia kwa kichwa.
Achia kwanza pale. Wanaanza mateso.
And then they started to make him feel bad.
Kusokota ni kama vile ndio kutengeneza.
Kusokota, it means to do something bad.
Ni kusema walichukua miba wakaifanya seko, alafu miba ile ni kama iko miba, alafu wamtie avae shango.
It means they and they make it circle. And those things, it's a crown by hand, and they'll put it on his head as It means those
Ni kusema ile miba ianze kumchoma ndani ya kichwa, ianze kumuumiza maumivu.
will start going into his and then you'll start feeling pain.
18.
Wakaanza kumsalimu, "Salamu, mfalme wa Wayahudi."
Wakaanza kumsalimu, wanaanza kumsalimu, salamu mfalme wa Wayahudi.
They start
Wakampiga kichwani kwa wakamtemea mate, wakapiga nguo, wakapiga na
Wakampiga kichwani kwa mti, wakamtemea mate, wakapiga magoti yake, wakamwabudu. Tizama mateso ambayo Yesu alianza kupata.
See what Jesus went through.
Wakamtemea mate.
They insulted him. They speak.
Kama mtu anakutemea mate,
If worshiping God,
hawa walipokwisha kumcheka
once they finished laughing,
wakamwongolea nguo nyekundu.
And they brought a red cloth and they put it on.
wakamvika. Nguo yake walitosha, wakamvika nguo yake ya rouge, nguo yao ya rouge,
They took off the dress he was wearing and they took different clothes that they brought.
wakamchukua nje,
They took him outside and they crucified him.
wakamsulubisha. Yesu,
Jesus,
haya yote ni ili wewe na mimi,
everything, it's because of you and I,
ili tupate kupata ukombozi wa milele.
so that we can be saved forever.
Ndio kwa maana Yesu akaacha kanisa.
That's why Jesus left the church.
Ninaacha kanisa, kanisa lifunze neno lake la Mungu,
I left the church so that the church can teach the word of God,
ili kila mtu asipotee, kwa maana yeye tayari ameshamaliza yote, amesha kufanya sacrifice ya kila maisha yako, amesha kukukomboa, amesha ulikuwa ndani ya giza, ameshafunga ile giza, amekuangazia mwanga.
so that everyone won't be lost, because he has already finished everything. He has already sacrificed his life for you. He has already saved you. He has already took you from darkness. He already took away the darkness. Now you're under the light.
Dhambi zako zile zilikuwa akazimaliza, akasema imekwisha.
The sin that you had, he took them away. He said it's finished.
Sasa tizama kwenye pana shida.
Now, see where there's a problem.
Mtu wakati anakutolea pesa,
When somebody's giving you money,
alikuwa ndani ya prison, alifanya karibuni miaka 20,
and he was in jail, he wasn't there for 20 years, and then you came and bailed him out.
alafu unatosha pesa zake, pesa zako ili apate kufunguliwa.
You go and bail out that person to come out.
Hata ataweza kuwa ndugu yako au rafiki, unamtolea pesa zako kama $10,000, $5,000, alafu anapotoka mkasho,
He might be a relative or your friend. You bail him out. Maybe 10,000. And once he came out of the prison,
mara moja yule mtu anaanza kukwambia
and right away that person will tell you,
hakuna cholifanyaga,
you never done anything.
ningetokaga tu ile pesa yako kipenda nitaweza kukurudishia.
I could have come out anyway. If you need your money, I can pay you back.
Ule mtu anaanza kukushimanga.
And that person will start cursing you.
Nafikiri utawaza kabisa na kuwaza eske mtu ni mzima au.
I'm sure you will be thinking and wondering if this person is okay.
Sasa huyu Yesu, haya mateso yote yene alipata, hii shida yote yene alipata,
So this Jesus, all the things that he went through, all the problems that he went through,
kupigwa kwa mti, kutemewa mate, kukokotewa, walimkokota, kupigwa fimbo, shida tofauti alipitia,
being destroyed or spit on being pulled by people, they beat him. He went through a lot.
alipigwa kabisa hadi mpaka mtu hajitambui tena,
He was beaten. And then once one person doesn't recognize themselves,
akakufa.
he died.
Tizama 33, ruka tena mstari wa 33
Jump to 33
mpaka 39.
to 39.
Nasoma. Ilipokuwa saa
Ilipofika saa 6,
6, giza lilikuwa juu ya nchi yote hata saa 9. Na saa 9 Yesu alipaza sauti kubwa, Eloi, Eloi, lama sabakatani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, kwa nini umeniacha?
achia pale kwanza. Ilipofika saa 6 mpaka saa 9,
When it was noon until 3 p.m.,
dunia yote ikajaa giza.
the whole world went darkness.
Dunia yote ikajaa giza.
The whole world was dark.
Sisi hapa tuko na karibuni saa 10 inakosa dakika 15.
Here is 4 after 3.
Sasa wenyewe ilikuwa ni saa 9, saa 6
So then it was 12 noon
mpaka saa 9 walikuwa wako mkiza.
until 3 p.m. They were in the darkness.
Alama ilionekana dunia ya kwamba walikwenda kugusa mahali pasipogusiwa.
The symbol that was showed that they went to touch where they were not supposed to.
Alikuwa ni Mungu mzima mwenye ameenda kugusiwa.
He was God himself that was touched.
Ajili ya maumivu mengi, kwa maana alikuwa anavaa mwili,
Because of a lot of pain. Because he was wearing a flesh, like a flesh.
akamuita Mungu, Eloi, Eloi, mbona umeniacha?
He called God, Eloi, Eloi, how can you forget the pain of the flesh?
Maumivu ya mwili, maumivu ya mwili.
The pain of the flesh.
Mbona umeniacha?
How can you forget me?
Endelea pale.
Nao waliosimama pale walisema, tazama, anaita Eliya. Na mmoja alikwenda mbio akajaza sifongo siki, akaitia juu ya mti, akamnywesha, akisema, acheni tuone kama Eliya atakuja kumshusha. Yesu akatoa sauti kubwa, akatoa roho.
Akakata. Amina.
Pazia.
Huyu wakati Yesu
When Jesus,
alipaza sauti, mara moja huyu askari akapanda na hisi kofu,
when he raised his voice, and right away one of the soldiers went up to him.
ni sumu,
It's a poison.
akapanda naye kwenda kumulisha, kwenda kumkunyisha sumu ya uchungu,
He went with the poison to feed him. To feed him. He went to feed him poison that is very bitter.
akamkunyisha.
He fed to Jesus.
Eti tuone sasa yule Eliya mwenye anaita kama atamtosha hapa.
He said that we should Elijah that you will be calling if he will come and take you here.
Akapaza sauti kubwa,
He raised his voice
Yesu akakufa.
and Jesus died.
Pazia la hekalo likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Amina.
The curtain of the church went in two pieces from up to bottom.
Sasa kanisa,
Now, church,
hili ni neno la Mungu.
this is the word of God.
Umesikia na masikio yako,
You have heard with your ears.
umesikia gisi historia ilipita.
You heard how the story went.
Kama tumesoma ni ili upate kujua kwenye mfalme alipitia.
If we have read, it's for you to know where King went through.
Ndio kwa maana huwa tunafundisha mara nyingi ndani ya kanisa,
That's where we do teach most of the time in church.
tunasema tukingali katika ndani ya rehema,
We said we're still under the mercy of God.
lakini unapofariki
But once you're dead,
Yesu anakamataga ile maumivu yote aliyopita, anaitia pale mbele yake.
Jesus, he grabs all the pain that he went through, and then he'll bring it in front of him.
Ndio kwa maana hata kusamehe wakati umeshakufa,
That's why he won't forgive you once you already died.
tayari unakuwa mtu wa kuingia ndani ya judgment,
Now you'll be up to judgment.
unakuwa mtu wa kuingia ndani ya judgment,
You go into a judgment,
na sura yake tayari hapo imebadilika.
and his face will be changed.
Hakuna tena msamahani. Huyu anajua tunaona msamahani hapo,
There won't be forgiveness the way we ask for forgiveness here.
alipita shida mingi sana.
He went through a lot.
Sasa ujiulize katika maisha yako, kama Yesu alipitia haya, alikuja ajili yako wewe,
So ask yourself, all your life, if Jesus went through this, he came because of you,
ajili ya nafsi yako, ili upate kuishi na yeye milele na milele mbinguni.
because of your soul, so that you can be able to live with him forever in heaven.
Lakini wewe wanakuhubiri hausikiaji,
But you, they are preaching and you don't listen.
wanakuambia acha kile kibaya, hausikie.
They tell you to leave, this is bad, you don't listen.
Wanakuambia tazama, Yesu alikuja akatengeneza vyote, acha, hausikie.
They say Jesus did all of this, stop, you don't listen.
Wewe unapenda ufanye vile wewe peke uko unafuata vile shetani baba yako iko anakudirige.
You want to do what your father devil is telling you to do.
Lakini
But devil, this devil, his work is to lie to you
shetani huyu kazi zake ni za kudanganya ili usipate kuingia mbinguni.
so that you won't go to heaven.
Ndio misio ya shetani hiyo.
That's the mission of the devil.
Lakini misio ya Yesu ni ili uache dhambi.
But the mission of Jesus is for you to leave this.
Wakati unakufa aende akupokee.
Once you're dead, he will come and receive you.
Nani mwana ataishi milele na milele hapo?
Who will live forever and ever here?
Nani?
Who?
Nani ataishi milele na milele
Who will live forever and ever here?
hapa duniani?
Here in this world.
Ya kusema kwamba mimi kweli nafanya miaka hata sasa kati.
It says that I will live for 150 years.
Hakuna.
There's no one.
Ukifikisha hata miaka 80
Even though you reach 80, it's a mercy on you.
ni rehema kwako. Ukifikisha miaka 60 kwa leo hii ni rehema kwako.
If you go 60, today, it's a mercy on you.
Ndio kwa maana tizama, shida itaweza ikakukuta.
That's why, see that the problem can come.
Unajua unapozaliwa na mzazi wako tayari inaisha.
You know, once you're born with your parents, it's done.
Mzazi anakuwa ni mtumishi,
Our parents now is a worker.
lakini wewe unakuwa ni mtu wa Mungu.
But you were a son of God.
Ule mzazi anakudumia ili upate kukomaa,
The parent is guiding you for you to grow up, so that you can become someone too.
ili upate kuwa mtu mzima na wewe. Lakini ukienda vibaya, jugement haitaenda kwa mzazi wako, itaenda ni kwako peke yako.
But if you go wrong, judgment will go to your parents. It will go to you yourself.
Ndio kwa maana epuka.
That's why you should be afraid.
Yesu ameshafyagia kila kitu.
Jesus has swept everything.
Epuka, usiendaje kupata shida, usiwe jugé na Mungu na useme ya kwamba wewe ulikuwa unaniimbia,
Be afraid. Don't go and get a problem. Don't be judged by God. It says you were singing for me,
lakini angalia vile ulikuwa unafanya chini.
but see what you were doing underneath.
Wewe ulikuwa Mkristo wala hakushinda kanisa,
You were in church, you never missed the church.
lakini angalia vile ulikuwa unafanya kwa uficho.
But see what you were doing in secret.
Angalia kuna ulikuwa unapita pita, kwa maana macho ya Mungu yanaona.
See what you were going through in secret. Because the eyes of God do see.
Ndio kwa maana hapatakuwa pardon.
That's why they won't be sorry.
Ameshavuja damu yake, alipata mateso.
He has already lost his blood. He went through a lot.
Epuka, toka huko.
Be afraid. You need to live where you are.
Maisha ya milele na milele bila mateso
The life of ever and ever in your
yasiyokuwa na mwisho.
that has no ending.
Epuka, onea nafsi yako rehema, onea nafsi yako huruma.
You need to be feel sorry for yourself. Feel sorry for yourself.
Leo ndio kingali na mwili, lakini kesho utakuwa ndani ya nafsi.
Today you still have your body, but tomorrow you'll be in your soul.
Ile nafsi itakuwa jugée, ile nafsi itafanya aje?
Your soul will be judged. Your soul, what is it gonna do?
Itakukondane, itasema angalia, wakati alikuwa anavaa mwili nilikuwa namwambia usiende huku, usifanye hivi, utaniletea shida.
It's gonna blame you. It's gonna say, look, when he was wearing I was telling not to go this way. Don't do this. You're gonna bring me a problem.
Sasa angalia ninakwenda kuungua.
Now you see we are burning.
Angalia sasa, na ule mwili ulimdanganya kilienda kilishaoza, kilishachozea yake.
Now you see. And the flesh that lied to you, it went now it's already smell. It's already.
Sasa mimi nafsi naanza kulipa sasa, unaanza kulipa.
So now I am paying. You start paying.
Sura yako ni ile ile, usiosase eti utageuza sura, ni wewe, ni kopi tu inatoka.
Your face is the same. Don't say that you're gonna change it. It's your real face. It's just a copy that came out.
Ndio kwa maana epuka, usipende dunia sana.
That's why you should be afraid. Do not love this world so much.
Dunia hii tuko ndani ya mtego, dunia hii tuko ndani ya test.
In here we're in the trap. We are in the test.
Mungu anatutesti, mwenye ataweza atapanda na mwenye hataweza hatapanda.
God is testing who is gonna be and if you can't get better, you're gonna lose.
Ni kama sio tulikuwa hapa chini ya jua, uko masomo, kama usomi vizuri hautapanda,
Everything is here under the sun. You in school. If you don't read good, you're not gonna pass.
na ukipanda, ukifika kule mbele hautapanda, kwa maana elimu ziko mbele hautaziweza.
And if you pass, if you go up there, you're not gonna because the education that is up there, you're not gonna go through it.
Ilipofikia wakati moja
It came one time,
nikasomea uganga,
I went to study medicine.
lakini ule uganga haikuwa destiny yangu mimi, haikukuwa yangu mimi.
But the medicine, it wasn't my destination. It wasn't for me.
Nikapata certificate.
I got my certificate.
Kupata certificate, mimi naenda sasa kufanya kazi, wakanipatia kazi hiyo hospitali kuu hapa, nikaingia pale hospitali karibuni mwezi mzima, lakini jua ilikuwa destination yangu na ile badge ilikuwa navaa badge hapa inaandikwa Dennis Nurse,
Once I got the I went to do the job. They give me the job at the hospital here. I went in there in the hospital. 1 month I was but because even the badge, it says Dennis Nurse.
nilikuwa nayo hapa, niko naivaa, lakini sasa
I had it on my here on my shirt. But then
anza sasa kutibu sasa
start treatment.
kazi,
How am I gonna start the treatment?
utaanzia wapi?
How are you gonna start the treatment?
Sijui.
I don't know.
Wale presenter wanakuja kuangalia jinsi tutafanya kazi.
The people, they'll come to see how we're gonna do the job.
Kila mtu aseme jinsi atatunza.
Everybody will have to give the report how you're gonna.
Mimi nafikiriwa ndugu yangu, Kiingereza kiko wapi?
Now it's my turn. It's my turn. Where is the English?
Nikasema nakamatiwa hapa.
I said, now I've been caught.
Yeye sio yako, sio yako.
Things that are not for you, they are not for you.
Yeye sio yako, sio yako.
Things that are not yours, they are not for you.
Nikatiliwa kasalari kangu ka mwezi,
They just give me my salary for 1 month.
nikasema hapa kubwa niende yako. Chwa pata fungwa hapo.
I said, here, I can't come back.
Hapa tafunga. Takuja kupiga mtu shindano ya mlicho na hapiga mtu shindano ya mlicho. Nikatoka pale. Nilikuja kupigwa masimu.
They called me after.
Mbona ufiki kazi?
They said, how come you're not showing up to work?
Naambia Na vitoka.
I said, no, I quit.
Hapo kwa hospitali kubwa.
Here at the hospital.
Yeye sio yako, sio yako.
Things that are not for you, they are not for you.
Ogopa Mungu.
You need to be afraid of God.
Ogopa Mungu.
You need to be afraid of God.
Ogopa, angalia maisha yako.
You need to see your life.
Uionee huruma.
You need to feel sorry for your life.
Leo huku unakula ndio.
Today you're eating, yes.
Leo unakunya, unatembea, unatia ushindo, unatembea na nguvu.
Today you're drinking. You're walking. You are walking with all energy.
Lakini Yesu akamwambia Petro, Petro, siku moja huu msipi unafungaga mbio mbio haraka hivi,
But Jesus said to Peter, Peter, one day, the belt that you do tie in your pants, there's a day that you won't be able to tie, to put the belt on you.
pako siku utakushinda kufunga, pako siku utakushinda kufunga, batakuwa wanakufungia nao
You won't be able to put the belt on you. They will be able to do it for you.
na batakuwa wanakubeba kwenye wao upendi,
And they will be carrying you where you don't want to go.
batakubeba kule.
They'll take you there.
Naonaje mtu ameshazeeka,
You don't see when somebody's old, like Papa Omari here.
sio mzee Omari pale, ingine miaka yake 10 mbele, hata ushatembea, watoto watakuja kwa Omari, wewe na sheria wako tunaona hamna tena kazi yako, mwende kule, mwende kule, tuliwajengea na Tanzania.
10 years from now, he will be very old. And kids will come, Papa Omari, you and your wife, there's no work here. You have to go to, we build a house in Tanzania.
Baba yako atasema
And then you can't say anything.
baba kama ndio vile sawa tu.
You say, that's what
Yeye ni baba tu, yeye ni kuitika, hakuna tena kubisha.
him is just father. He will just say yes. There's no, he can't say no.
Watoto wenye wako na nguvu ndio wenye wanakuwa na decision, ataenda juu hana mwae.
Kids that are very strong, they will decide for him. You have to go because you have no one.
Na Yesu akamwambia Petro, watakubeba kwenda upendi kwenda, usiku utakushinda kufunga,
And Jesus said to Peter, they will take you where you don't want to go. The belt, you won't be able to tie it for yourself.
utakushinda kufunga.
You won't be able to tie it.
Mimi nilipovaa suti leo,
When I wore the suit today,
sasa nakamata kaka pale niingize hapa, mimi naambia mbona kuna sentire?
I grabbed this, the one I have. I said, oh, how come I don't have a belt on?
Kumbe sawa. Acha kumbe sikuvaa sentire.
Oh, I didn't wear the belt today.
Mimi nilisahau sentire.
I forgot to wear the belt.
Sasa
Is it time or no?
amen.
Amen.
Tujue miaka inapopanda na hapo mabadiliko yanakuwa yanaenda na badilika.
We have to know the time. Once the time goes and things will be changing too.
Tumpende Mungu.
We have to love God.
Tunapokufa hakuna tena uzee, tunaanza tena bushene.
Once we die, there is no getting old. Now you're starting to be young.
Wale wa Ibrahimu wote, wale wa Isaya, wale wa Elisha, hivi ni wajene wote, hakuna mzee mbinguni.
All the desire, all the now they are young. There's no old in heaven.
Penda uwe kijana wa mbinguni, penda uwe kijana wa mbinguni.
Love to be young in heaven. Be young in heaven.
Haleluya!
Amen.
Uishi pamoja na Yesu wako milele na milele.
Forever and ever.
Mungu akubariki.
May God bless you.
Acha tuingie ndani ya kazi ya meza, lakini kabla hata tujaingia huko, tariki
Let's go into the room. But before we go in there,